Asante sana mpenzi mtazamaji ambaye ni mheshimiwa mkubwa katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Na tumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile hali ilivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna amelazimishwa kujiuzulu kutoka wadhifa ambao anashikilia kama katibu mkuu wa chama hicho cha ODM na pia kujiondoa katika chama cha ODM ili kuruhusu uchaguzi mdogo kufanyika wa useneta katika kaunti ya Nairobi. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea haswa katika sekta ya siasa? Kulingana na gazeti la Kenyans.co.ke limeweza kuchapisha habari na kusema ya kwamba wameandika hivi: Senator Sifuna, Member of Parliament Caleb Amisi urged to resign after threatening to leave ODM over Ruto support. Gazeti hili likaendelea kuchapisha na kusema ya kwamba elders from Trans Nzoia County have urged Nairobi Senator Edwin Sifuna and support Member of Parliament Caleb Amisi to resign from their respective dockets days after they threatened to decamp from the Orange Democratic Movement ODM. Hawa ni wazee kutoka kaunti ile ya Trans Nzoia ambao wameweza kujitokeza na kuuliza na kulazimisha katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna na mwenzake ambaye ni Caleb Amisi kujiondoa katika chama hicho kwa sababu walikataa kuunga mkono ama wanaenda kinyume na mkubwa wao ambaye ni kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kuunga serikali jumuishi mkono kuendelea pamoja. Now, I want to put this into perspective so that we can understand why Edwin Sifuna and Caleb Amisi are being attacked politically. Lakini kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Ombi langu moja tu, kwa unyenyekevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Ikiwa wewe ni mgeni, njoo ingia na viatu pasipokuwa na uoga, jumuika na wale ambao wamekuwa wakitazama lakini bado hawaja subscribe kwa kubonyeza kitufe kiko pale chini ambacho kimeandikwa subscribe ili kuwa subscribed. Without wasting your time, back to today's analysis. Kwa nini Sifuna and Caleb Amisi hawatakiwi katika chama cha ODM? Number one, they are not supporting the re-election of the current president William Ruto. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga aliungana pamoja na rais wa sasa William Ruto kwa kutia sahihi ya makubaliano katika mkataba ule ili kufanya kazi pamoja chini ya serikali jumuishi. Lakini vile kunaonekana ODM kuna wale ambao wanaunga mkono na kuna wale ambao hawaungi mkono, akiwemo Edwin Sifuna na Caleb Amisi ni viongozi kutoka eneo la magharibi mwa Kenya. Wamekataa kuunga mkono mambo hayo ya broad-based government na kuunga mkono Rais William Ruto. Walipokuwa katika mkutano wa kuwezesha mama mboga katika kaunti ya Trans Nzoia siku ya Jumapili, Sifuna aliweza kusimama na kutangaza ya kwamba siku ile ODM inaenda kuunga mkono kuchaguliwa tena kwa Rais William Ruto atajiondoa. Tumsikize.
Itabidi watafute mtu mwingine ya kusoma mambo ya Kasongo. Nimesikia wakisema rafiki yangu Jared Okello ako tayari kusoma hiyo mambo, ati yako na kizungu mingi kushinda Sifuna, ati anaongea ile ya mapua, alisoma Uingereza. Ndugu yangu Jared Okello, kuwa tayari wakati wowote. Kama unataka kufanya kazi Sifuna anafanya huko, ukae tayari. Siku ile watasema ODM inaenda na Kasongo, hiyo mimi siko ndani. Lakini siku ile watapitisha ati chama cha ODM kitaunga Kasongo mkono mwaka wa 2027. Hiyo ni kuondoa William Ruto ofisini is a national priority.
Matamshi ambayo yaliweza kuungwa mkono na mbunge wa Saboti Caleb Amisi, naye alitishia kuondoka ODM. Tumsikize.
Mimi Caleb Amisi, ukiamua kuunga mkono William Ruto, Baba, that will be the end of me and you. Amen.
Sasa matamshi ya aina hiyo ndiyo yamesababisha viongozi hawa wawili kuombwa kuondoka katika chama cha ODM ili uchaguzi mdogo kuandaliwa, lakini itawezekana? Sababu ya pili, kwa nini Sifuna na Caleb Amisi wanaandamwa kisiasa na hawatakiwi katika chama cha ODM? Number 2, Western politics, siasa za eneo la magharibi mwa Kenya. Don't be surprised. A third force is on the way coming. Sasa hivi tuko na muungano ambao unaongozwa na rais kisiasa na kuna muungano ambao unaongozwa na Rigathi Gachagua. Sasa tutakuwa na muungano mwingine kutoka eneo la magharibi mwa Kenya ambao utakuwa unaongozwa na gavana wa kaunti ya Trans Nzoia ambaye ni George Natembeya. Wait and see. Na muungano huu Edwin Sifuna atakuwa mmoja wa wale ambao watakuwa katika muungano huo na Caleb Amisi, kwa sababu wamegundua wamekuwa wakitumika vibaya kisiasa kwa muda mrefu. Sasa wameamuka, wamesema liwe liwalo, liwalo na liwe, hawatakubali, lazima nao wazungumze kwa meza. Ndio maana wanataka kujiondoa katika chama cha ODM kwa sababu inaaminika kuna wakati Rigathi Gachagua alienda katika eneo la magharibi wa Kenya akasema ya kwamba Raila Odinga amekuwa akitumia wanasiasa na wapiga kura wa eneo la magharibi mwa Kenya kwa muda mrefu. Baada ya kushindwa, yeye anatumia kura zao kuingia katika serikali ambayo inachukua uongozi na kujifaidisha yeye mwenyewe kisiasa. Tusikize wakati huo Rigathi Gachagua, what he told Mulembe Nation.
Mimi nimefukuza Ruto pale kwa mlima. Nimefunga mlima, kifunguo iko hapa kwa gari. Nyinyi mtafunga hapa? Nyinyi mumetumika vibaya. Huyu Raila ametumia Waluhya vibaya for many years. Nyinyi mnampatia kura, anatoa fujo, anaitwa, anaingia serikali, anawacha nyinyi kwa mataa.
What do you think, Edwin Sifuna? Ikiwa uchaguzi mdogo utaandaliwa katika kaunti ya Nairobi, atashinda kiti cha useneta? Niandikie katika sehemu ya maoni, pamoja na Caleb Amisi. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you'll be notified automatically by YouTube and that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.